Nilisema ni wageni ambao wametoka katika Cape Studio na ambao wapo katika vipindi mbalimbali. Tayari unawaona wapo ange na wanakaa wameng'ara zaidi, tayari kutuambia story inakwenda namna gani. Wana vipindi na baadaye tutakuwa tukisikia vipindi hivi vinalenga kina nani, vinaelekea wapi, ni kipi kipya ndani yake. Iwapo wewe upo ndani ya story, miongoni mwa mengine, usijaribu kucheza mbali, manake hapa ndipo. Lakini tukirejea katika habari ni kwamba wakazi wenye hasira mjini Ngurubuni kule Mwea wamefunga barabara kuu ya kuelekea Nairobi kulalamikia ongezeko la ajali zinazosababishwa na magari ambayo yanabeba miraa. Adhuman Said amelizamia swala hili na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wakazi wa Mwea kaunti ya Kirinyaga wameandamana mapema hii leo baada ya kifo cha mhudumu wa bodaboda aliyegongwa asubuhi na gari la miraa lililokuwa likiendeshwa kwa kasi. Licha ya juhudi zao za kuweka vizuizi barabarani ili magari hayo kupunguza kasi, hazikufua dafu. Wenyeji hawa waliweka vizuizi katika barabara hii kuu ya kuelekea Nairobi kama shinikizo la kuhimiza idara husika kuchukua hatua madhubuti kwa haraka iwezekanavyo ili kuzuia maafa zaidi.
Traffic ni wakati wenyu, mtuonyeshe kwamba mko na sisi, mwende msimame pale, hawa watu wasiende speed. Ile speed tunataka ikiwa watakubali ni speed ya 40 kilometers hii barabara.
Licha kuwasilisha malalamishi yao kwa idara husika, wakazi hawa wanasema bado hakuna mabadiliko na badala yake visa vya watu kugongwa ni magari ya miraa vimekuwa vikishuhudiwa sana, jambo linalowatia wasiwasi.
Iko hapa gari za miraa huwa kila siku. Juzi ziliua vijana hapo Morori, leo wameua mtu mwingine.
Kuwa mtindo kila wakati. Hata ninakumbuka kuna wakati county commissioner wa Kirinyaga alisema wakiwa na governor, hiyo magari kutoka leo iangaliwe isiwe inaenda na hiyo mwendo iko nayo. Na sisi kama wakaaji wa Mwea tukafurahi sana, tukafikiria hiyo mambo imeisha, lakini mpaka saa hii tunasikia watu wanakufa kila wakati.
Kwa sasa wakazi wameahidi kutafuta suluhu kwa njia yao wenyewe ili kukomesha ajali zinazosababishwa ni uendeshaji kasi wa gari za miraa.
Hii kitu ikome. Ukiwa ni hiyo magari ya miraa ikipatikana inaenda na mwendo mkali, wacha hiyo gari isimamishwe na watu iwekwe kando. Ikifika njioni wapewe gari yao, na tukishika gari mbili kama tatu, hao watu watakoma kukimbia kwa hii barabara.
Athman Said Mwamlisho, TV47,